Protocols observed. Salamu alaikum. Salamu alaikum. And Excellency, mimi yangu itakuwa machache. Kwanza nataka kukushukuru wewe kwa sababu katika hii kaunti ya Garissa umeifanyia harambee Lagdera, umeifanyia harambee Dadaab, umeifanyia Fafi, leo tuko township, na ninajua mwaka ujao Januari kutakuwa na mpango ya kufanya mchango Ijara na Balambala. Nafikiri hiyo itakamilisha sehemu zote za hii county, na tunakushukuru sana kama watu ya Garissa. Ya pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama viongozi tuko shida na TSC. Katika miaka hizi tulikuwa na shida ya walimu kwa sababu ya mambo ya insecurity, na katika hii mkoa Garissa, Wajir, Mandera County ukosefu wa walimu ni zaidi ya 5,000 wale hawako kazini, watoto wetu hawana walimu. Tulikutana viongozi, tulikutana na Wizara ya Elimu, tukaongea, tukakubaliana ya kwamba serikali itapeana affirmative action, na affirmative action ilikuwa sio ya kaunti ya Garissa, Wajir, Mandera pekee, ilikuwa na kaunti 17 katika hii nchi. Katika hiyo affirmative action imekubaliwa ya kwamba Wizara ya Education imekubali kulower hiyo grade ya kuingia college. Tunajua Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika siku ya sasa colleges ya walimu nchi hii tuko na chances 14,000 hakuna wanafunzi wameingia kwa college, kwa sababu watoto wengi katika Kenya hawapendi mambo ya kusomesha. Lakini sisi katika hiyo mpangilio tumemobilize watoto ya mkoa huu na tumepata zaidi ya watoto 3,000 wako tayari kufanya education. Sisi hatujaelewa kwa sababu gani Nancy Macharia, CEO stroke Secretary wa TSC, kutaka kuzuia hiyo maneno. Imekuwa gazetted, imekuwa approved by Ministry of Education. Hiyo maneno sisi tunaona Nancy ama TSC inabagua watu wa hii sehemu. Tunaomba tafadhali, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hiyo maneno iangaliwe ili tuweze kupata kupuliza hii shida ya ukosefu wa walimu. Ya pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi hapa tunajua kuna mpango ya kuhesabu. Katika hii sehemu sisi tuko tayari kuhesabiwa. Tunajua hesabu inafanya mambo ya resource allocation, na tunajua katika Kenya hii kuna watu wengi wako na wivu, wanasema Wasomali katika Garissa, Wajir, Mandera, ile hesabu ilikuwako wakati ya mwisho sio ya kweli. Lakini tunasema sisi watu wetu ni wengi, lakini tunataka haki. Kenya National Bureau of Statistics iko chini ya Wizara ya Planning, na tunataka sisi kama ni kuweka kidole hatuna shida, lakini tunahitaji hiyo maneno ifanyike kwa haki ili hakuna mambo yote inafichwa. Ya mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi watu ya mkoa huu, ukiangalia hesabu ya watu na wale watu wanapiga kura iko tofauti kubwa, na ile shida kubwa tuko nazo ni mambo ya watu kupata ID cards. Mheshimiwa, I'm finished. Ni mambo ya watu kupata vitambulisho. Sisi tunaomba, mimi na hakika kama Garissa County saa hii wale watu wako na kura ni 163, lakini mimi na hakika wale wananchi wa Garissa wale wamehitimu kufika hiyo miaka, kila mtu akipata kipande tunaweza kupata zaidi ya 300,000 ama 400,000 wako na vitambulisho. Tunaomba pia serikali hii maneno ya vitambulisho ilainishwe na watu waweze kupata. Ya mwisho, sisi tunasema tunakushukuru na tuko tayari kusimama na wewe 2022 ikifika. Kwa hivyo ujue sisi tuko na wewe. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.